Unaangalia Juu Media.
Naam, ebana, shukrani sana kwa mara nyingine tena. Hii ni YouTube channel ya JUU Media. Mimi naitwa Zube Presenter, niko na chambuzi la kimataifa. Ebana, tuna mengi ya kuzungumza katika siku ya leo, ambacho kwanza tunaenda kugusa mashabiki wengi wameanza kuongea kuhusu suala la baadhi ya wachezaji kuitwa kwenye timu ya taifa na baadhi ya wachezaji kutokuitwa kwenye timu ya taifa. Lakini vile vile tunaenda kuiangalia Young African ambayo kwa sasa ni moto zaidi. Wengi wanadai kusema na wengi wana utani ule ule wa kusema kwamba ameondoka Nabi, amekuja Nabii. Lakini Ahmad Mziwanda, chambuzi la kimataifa, atatupa mengi ambayo leo tumekuandalia. Kwanza tukamsikia Ahmad Mziwanda. Ahmad Mziwanda, habari yako kaka?
Zube Presenter, mimi sijambo, habari za wakati huu?
Bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kumepambazuka. Ahmad Mziwanda, tuna mengi ya kuzungumza, lakini kabla yote, hebu kwanza tugusie Young Africans, Yanga ya moto, Yanga ya Gamondi, wanasema ni Yanga ya Nabii, sio ya Nabi. Wengi walidai na kusema kwamba baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele na kocha Nabi, Yanga itapata wakati mgumu ya kuweza kupata magoli, lakini tunaiona Yanga ya sasa haitegemei mtu mmoja mmoja. Yanga ya sasa mtu yoyote anaweza kushinda. Labda Ahmad Mziwanda, kiupande wako una kipi cha kuwaeleza mashabiki na wasikilizaji wetu wa YouTube channel ya JUU Media?
Zube Presenter, labda nikwambie tu Mwalimu Gamondi amefika Da Young Africans na alichoanza kukifanya ni refreshing kwenye timu yake na sio kurestart kama ambavyo wapinzani wao pamoja na klabu ya Azam FC wao wame restart katika timu zao, lakini kwa upande wa Young Africans mwalimu ameenda kuanza kufanya refreshing, na ukizingatia tu wachezaji wao wakubwa, I mean key players, si wengi ambao wameondoka katika kikosi chao, ukimuondoa Juma Shabani ambaye pia wakati mwingine pia alikuwa hapati nafasi, lakini key player nani Fiston Kalala Mayele ndiye mchezaji tegemezi zaidi ambaye ameondoka katika kikosi cha Young Africans, lakini Young Africans wameonekana kutokusua katika eneo la mwisho, eneo la ushambuliaji. Ukizingatia katika michezo mitatu iliyopita wamefunga magoli 15 katika michezo hiyo mitatu na kuruhusu goli moja. Kwa hiyo Zube Presenter, nadhani tu Young Africans hawastruggle kwa hilo, kulingana na hicho ambacho nimekwambia, mwalimu ameenda kufanya refresh na sio kurestart kama ambavyo walimu wa vilabu vingine hivi vikubwa wameenda kufanya katika timu zao.
Unadhani Ahmad Mziwanda, kocha Gamondi amekuja na mfumo gani katika klabu ya Young African hadi akawa mtu wote katika kikosi chake anaweza kushinda?
Zube Presenter, anachokifanya mwalimu Gamondi, kuna kitu kinaitwa all player to play. Umeona, ndo anachokifanya mwalimu. Kwa hiyo amekuwa akiwapa wachezaji wake wote nafasi, hasa wale wachezaji wapya. Unaweza ukaangalia katika mchezo ule ambao walishinda bao 5, mchezaji wao tegemezi kabisa ambaye naye amekuwa akiimbwa katika siku za hivi karibuni, Pacome Zouzoua hakupata nafasi ya kucheza katika mchezo ule, lakini Young Africans hawakustruggle kupata matokeo, walipata ushindi huo mkubwa. Lakini ukirudi katika mchezo wao mwingine ule ambao walishinda goli 5 pia alicheza Pacome Zouzoua na walikuwa na mchezo mzuri pia. Kwa hiyo Zube Presenter, ukiangalia Young Africans unashindwa kuelewa kwa namna ipi wanakuwa wanapata matokeo vile, lakini anachokifanya mwalimu ni all player to play. Kwa hiyo wachezaji ambao wamekuwa wakipata nafasi, hasa maingizo mapya, wamekuwa wakionyesha uwezo wao mkubwa na wakionyesha thamani ile kwa nini wamesajiliwa katika timu kubwa kama Young Africans ambao walifika fainali ya CAF Confederation Cup msimu uliopita.
Ahmad Mziwanda, kuna mchezaji kwa sasa anaimbwa sana katika klabu ya Young African, Max Nzengeli. Vipi Ahmad Mziwanda?
Naweza nikakwambia Zube Presenter, Maxi Mpia Nzengeli kutoka DRC Congo hapa amekuja kufanya mazoezi tu kuelekea katika mataifa haya ya Afrika Magharibi, lakini pia Afrika Kaskazini kule katika nchi za Kiarabu ambapo mpira umekuwa ukilipa sana. Kwa hiyo Zube Presenter, naweza nikakwambia tu Maxi Mpia Nzengeli hana muda mrefu, na ndio maana nadhani ambao tunafika viwanjani katika mechi hizi za Young Africans na vilabu pia vingine vikiwa vinacheza, unamuona kwa upana kabisa Maxi Mpia Nzengeli ambavyo anakuwa akizunguka uwanja mzima, tofauti na wewe ambaye unakuwa unaangalia katika TV kwa sababu kamera ni selective. Kwa hiyo Zube Presenter, ukienda uwanjani utamuona Maxi Mpia Nzengeli kiasi gani yuko na energy anapokuwa katika pitch.
Ahmad Mziwanda, pia kuna mchezaji Yao Yao wanamuita Jeshi. Ni mchezaji ambaye anaonekana kasi yake imekuwa kubwa na goli ambalo juzi kashinda dhidi ya JKT Tanzania ni mbali mno. Ahmad Mziwanda, unamzungumzaje mchezaji huyo?
Attohoula Yao ni fullback wa kisasa zaidi kumuona katika msimu huu. Nadhani ni mwanzo kabisa, nafikiria tu kama hatopata majeraha katika msimu huu, nadhani atakuwa na wakati mzuri na atakuwa na mchango mzuri kabisa katika timu yake. Anakaba lakini pia anakimbia, yuko na energy kubwa, anapiga cross, lakini pia ana uwezo wa kufunga kama ambavyo ulimuona katika mchezo uliopita wa Yanga dhidi ya Asas ya kule Djibouti akifunga goli zuri kabisa.
Ahmad Mziwanda, kipi kimeongezeka katika klabu ya Young Africans hadi katika eneo la kiungo limekuwa ni vigumu kuweza kulipita katika klabu hii? Hebu Ahmad Mziwanda, nadhani kitu gani mwalimu Gamondi amekiongeza katika eneo la viungo?
Uimara na kuelewana kwa wachezaji wao wa katikati, Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya Abbas wamekuwa na maelewano mazuri, lakini pia wamekuwa na fitness kubwa, lakini bila kusahau hivyo wanapokuwa uwanjani na waona wanakuwa na energy dakika zote 90, na hiyo inawasaidia na inachagiza matokeo mazuri kwa timu yao pale ambapo wanaweza kuwaficha viungo wa timu pinzani.
Bana, huyu ni Ahmad Mziwanda. Kidogo tulikuwa tunazungumza klabu ya Young Africans ubora wao, lakini Ahmad Mziwanda, swala jingine gumzo ni kuitwa kwa baadhi ya wachezaji katika timu ya taifa, kikosi ambacho kinaenda kushiriki yale mashindano ya AFCON. Lakini Ahmad Mziwanda, kuna baadhi ya wachezaji wameitwa ambao hawakuitwa akiwemo Faisal Salum na baadhi ya wachezaji. Hebu Ahmad Mziwanda, ili swala kiupande wako unalizungumziaje?
Zube Presenter, kwenye analysis ambayo nimeifanya katika kikosi hiki ambacho kimeitwa, ukizingatia tunaenda kukutana na mpinzani wa namna gani, tunaenda kukutana na Algeria. I mean ni mpinzani mwenye ubora mkubwa na ana wachezaji wakubwa wakiwemo wakina Riyad Mahrez. Lakini Zube Presenter, nataka tu nikwambie kitu kimoja. Mchezo huu mwalimu approach ambayo ametumia kuita kikosi chake ni kwenda kucheza defensive game, na ndio maana utaangalia katika mabeki ambao amewaita mabeki wengi wakati ukimwangalia amemuita Abdi Banda ambaye anacheza kule Afrika Kusini, lakini pia amemuita Dickson Job, amemuita Ibrahim Bacca, lakini pia amemuita Bakari Nondo Mwamnyeto. Utaangalia katika mbavu ya kulia au mbavu ya kushoto hajamuita si Shomari Kapombe wala si Mohamed Hussein wala si Kibwana Shomari, umeona, wala si mchezaji mwingine yoyote ambaye anacheza katika nafasi hizo za pembeni. Kwa hiyo mwalimu anachoenda kukifanya katika michezo hiyo miwili ambayo tutaenda kucheza kule nchini Algeria, lakini pia tutakuja kumalizia hapa nyumbani. Zube Presenter, mwalimu ambacho anakifanya ni kwenda kucheza defensive game, na ndio maana amewaita mabeki wakati. Ukimwangalia Dickson Job ni beki wakati, lakini anamudu pia kucheza nafasi ya beki wa kulia. Lakini pia ukimwangalia Abdi Banda ambaye anacheza kule Afrika Kusini, naye pia ni mlinzi wa kati na anamudu pia kucheza nafasi ya beki wa kushoto. Kwa hiyo Zube Presenter anadhani tuwape nafasi wachezaji hawa ambao wameitwa, na mwalimu yeye anajua kwa nini amewaacha hao wengine na amewaita hao. Ukija ukiangalia katika eneo la kiungo pale katikati, amemuita Novatus Dismas, ni kiungo mzuri wa ukabaji, lakini pia amemuita Jonas Mkude, naye pia ni kiungo mzuri katika eneo la ukabaji, lakini pia amemuita Mzamiru Yassin, naye ni kiungo mzuri katika eneo la ukabaji. Kwa hiyo utaangalia namna ambavyo mwalimu ameita kikosi chake, ni ameita katika namna ya kwenda kujilinda katika michezo hiyo miwili dhidi ya mpinzani mkubwa kama timu ya taifa ya Algeria.
Ese. Bana, huyu ni Ahmad Mziwanda, chambuzi la kimataifa. Nadhani msikilizaji, tusikuchoshe, tuna mengi ya kuzungumza. Kwa sasa na mimi ningezani tuishie hapo. Kuna mengi ambayo tutakuletea katika swala la michezo. Ahmad Mziwanda, kuna shabiki yako kindakindaki Molini Mbappe. Unamzungumziaje? Anaku approach kinoma ise.
Zube Presenter, Maulidi ama Maulidi Mbappe naye ni mchambuzi ambaye anachipukia katika karia hii. Nadhani tu nashukuru kwa kukubali kile ambacho wengine wanakifanya, na hiyo ndio professionalism. Nadhani atafika mbali zaidi akiweka nguvu katika tasnia hii.
Bana, Molidi Mbappe popote ulipo, huyo ni Ahmad Mziwanda, alikuwa tu anakupa kile ambacho nakifanya na anakupa thanks kubwa kabisa. Mimi naitwa Zube Presenter, nilikuwa naye chambuzi la kimataifa Ahmad Mziwanda, alikuwa anatupa mengi kibao, na huyu ni chambuzi kweli la kimataifa, maana historia ya mpira anaijua, si ndani tulishie kukwambia, ila outside of the country. Chambuzi la kimataifa anazidi kuwakilisha vyema kabisa YouTube channel ya JUU Media. Ahmad Mziwanda, hebu waage mashabiki kidogo basi.
Zube Presenter, kwa mashabiki wetu na wafuatiliaji wa YouTube channel ya JUU Media, vile vile tu wasiache kusubscribe, lakini pia kugusa alama ya kengele ili wawe wanapata notifications zote kila pale tunapoweka kitu kipya. Zube Presenter.
Bana, mimi nashukuru sana Ahmad Mziwanda, chambuzi la kimataifa, popote pale ulipo wewe shabiki kindakindaki wa The Young African, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, Azam FC pia. Tunakukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya kimichezo ambapo tuko navyo ndani ya YouTube channel ya JUU Media. Lakini Maulid Mbappe, popote ulipo, Ahmad Mziwanda amekupa salamu kidogo kusema kwamba anakushukuru pia kwa kumapproach katika masuala ya kimichezo, lakini pia amesema kwamba na wewe ni kizazi chipukizi ambao unachipua katika swala hili la kimichezo. Mimi sina la ziada, lakini popote pale mlipo mashabiki zetu ambao mnazidi kutufuatilia katika visiwa vya Zanzibar, maeneo ya pwani, popote pale, basi sisi tunakuambia kwa heri na bye bye. Nilikuwa naye chambuzi la kimataifa Ahmad Mziwanda, lakini mimi naitwa Zube Presenter.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya JUU Media.